Hizi kwenye vituo 18 vya manispaa ya Iringa. Kama tunavyofahamu, Halmashauri ya Manispaa ya Iringa iliweza kutekeleza zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu wapiga kura kwa awamu ya kwanza mnamo mwezi Desemba 2019. Kwa hiyo sasa hivi tunafanya uboreshaji wa daftari hilo kwa awamu ya pili, ambao zoezi hilo limepangwa kufanyika kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 4 mwezi wa 5 2020. Na kwa awamu hii ya pili zoezi hili litafanyika katika kata 18 zilizopo manispaa ya Iringa, ambapo litahusisha sasa usajili wa wapiga kura wapya ambao kwa awamu ya kwanza hawakuweza kujisajili. Na hawa wasajili ambao tutakaowasajili sasa hivi ni wale aidha ambao sasa wanahamisha taarifa zao binafsi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, au ambao kwa awamu ya kwanza hawakuweza kusajiliwa, ambao inapofika mwezi Oktoba 2020 watakuwa wamefikia umri wa miaka 18. Aidha, kutakuwa na zoezi la uwekaji wazi kwa daftari la wapiga kura kwa ambao walishajiandikisha kwa mara ya kwanza. Zoezi hili litafanyika katika mitaa 192 iliyopo katika manispaa ya Iringa, ambapo wananchi mbalimbali waweza kujiandikisha katika mitaa hiyo. Kwa hiyo basi, naomba tutumie fursa hii kuweza kuwatangazia wananchi mbalimbali ambao wamejiandikisha wafike kwenye mitaa yao 192 iliyopo katika manispaa ya Iringa, waweze kuangalia taarifa zao binafsi, ambapo madaftari yale waliojiandikisha yatawekwa wazi, ambapo mtu aangalie jina lake lipo limetokea kwa usahihi, ambapo inahitaji kufanya marekebisho sasa atatoka ataenda kwenye kata kwenda kufanya marekebisho. Zoezi hili linachukua muda mchache kutokana na kwanza tahadhari na mlipuko huu wa ugonjwa wa corona ambao upo, na ndio maana tukaamua tume imeelekeza kwamba lifanyike kwa muda wa siku 3. Aidha, tahadhari zote kuhusiana na kujikinga na corona zinafuatwa na zinazingatiwa. Kwa mfano kama wenyewe mmejionea hapa kwenye semina, kwanza wote washiriki wa kwenye semina lazima wawe wamevaa barakoa. Kabla ya kuingia kwenye semina, unanawa na maji yanayotiririka pamoja na sabuni. Baada ya hapo utajitakasa na sanitizer, ndio tunaendelea na shughuli hiyo. Pia kwenye vituo vyote 18 ambao utakaofanya hiyo uboreshaji wa daftari, watakuwepo wataalamu wa afya ambao watasimamia swala zima la unawishaji mikono kwa wananchi ambao wanaopaswa kwenda kupata huduma. Na tunawaasa wananchi wote wanaoenda kwenye kupata hizo huduma, kila mwananchi ajikinge, avae barakoa. Kwa ni sharti kwamba unapovaa barakoa inapunguza kwa kiasi kikubwa kupata haya maambukizi ya huu ugonjwa wa COVID-19. Kwa hiyo sasa tuwatoe hofu wananchi kwamba taratibu za afya zitazingatiwa, kwamba kutakuwepo na maji, sabuni, ila kila mmoja aje na barakoa yake, kwa sababu hatuwezi kuwa na barakoa za kuweza sasa kuwagaia wananchi wote wanaokuja kupata hiyo huduma ya uboreshaji wa daftari.
Wako?
Kwa majina naitwa Carmela Male. Carmela Male
Carmela Umali Male.
Male
Okay.
ni mtendaji wa Ilala.
Kama mtendaji, hii zoezi la uboreshaji wa daftari linaanza na nyie mnapata mafunzo hapa, yana tija gani kwenu hasa kwa wananchi wako ambao wapo kule kuelekea uchaguzi?
Mafunzo ambayo tunayapata na zoezi halisi ambayo tunaenda kulifanyia ni mafunzo mazuri, na pia ni njia mojawapo pia ya uhamasishaji wa wananchi wetu kujitokeza, na kwa wale ambao labda walipoteza kadi au walivunja, ambao wangehisi kwamba hawatoweza kupiga kura, lakini kwa zoezi hili la awamu ya pili ya uandikishaji itawapelekea kila mwananchi kupata haki yake ya msingi ya kupiga kura.